Nyumbani, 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 nimepakumbuka nyumbani, nyumbani. Aye.
Mwandishi wa habari, naitwa Mwalimu Peter Chota. Peter Chota ni mzaliwa wa Sengerema. Nilipata kusoma shule ya msingi Pandikilo. Shule hii inapatikana wilaya yetu ya Sengerema. Tuko hapa kwa ajili ya tukio maalum kwa watu maalum. Ni tukio ambalo nimeamua kuja kukutana na walimu wangu wote walionisaidia wakati nikiwa nasoma shule ya msingi. Walimu wangu hawa bado wapo hai, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uhai huu aliowapa. Niliona ni vyema nije niseme asante kwao baada ya kuwa kidogo afadhali sasa na mimi nimefika pointi ambayo naweza nikajivunia. Ninao walimu watano ambao leo tutaenda kuwapa chochote kwa maana zawadi. Sasa swali linaweza likaulizwa, kwa nini nimefanya hivyo? Wanasema usipokuwa na moyo wa kushukuru, unashukuru hata kwa kidogo ulichonacho. Kwa mimi najua bila wao kunishika mkono, hakika mimi nisingeweza kufika hapa nilipo leo. Hata ile kuiumba aya hiyo huu isingeweza bila jitihada za hawa walimu wangu. Kwa nimekuja kusema asante kwao, na hilo ndio lengo.
Furaha ambayo yawezekana isionekane, lakini ndani ya moyo wangu nimebubujikwa na furaha ambayo siwezi kuitafsiri. Kijana huyu amewaheshimisha vijana wengine wote.
Amina.
Nimepewa jambo moja tu, nitoe shukrani. Mwanafunzi wangu leo mwalimu pamoja na mama mwaneta ni sandale olona nasware suti eyi bakokumya neyo.
Eh.
Wamenilisha sikukuu pia kwa kunipa zawadi ya fedha taslimu, lakini na zawadi ya kudumu. Sina cha kuwalipa, bali ninawaombea kwa Mungu aliye mwingi wa rehema azidi kuwajalia yaliyo makuu ndani yenu. Lakini pia niseme hili ni fundisho kwa watoto na jamii inayowazunguka. Watoto wa familia hii, baba ameonyesha mambo makuu mawili niliyoyaona. La kwanza, shukrani. Pili, thamani ya mama.